Hadithi ambayo tunaanza nayo ni hadithi ya Humran Maula Uthman. Humran Maula Uthman ibni Affan. Tukisema maula ni mtumwa, maula ni mtumwa. Kwa hiyo huyu Humrana alikuwa ni mtumwa wa Uthman, na Uthmani ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annahu, hakika yeye huyo Humran alimuona Uthman, raa Uthmana, alimuona Uthman, daa biwadhuin, akiitisha wadhu. Wadhu ni yale maji ya kutawadhia. Kwa hiyo Humran alimuona Uthman daa biwadhuin, akiitisha maji ya kutawadhia. Fa afragha ala yadaihi, akamwagia au akamwaga juu ya mikono yake, min inaihi, kutoka katika kile chombo, yani akamwaga maji katika mikono yake kutoka katika kile chombo ya kutoka katika chombo cha yale maji. Tumesema wadhu ni maji ambayo kwamba kutawadhiwa, yale maji ya kutawadhia ndio yanaitwa nini? Wadhu. Umeelewana? Kwa hiyo msije mkasema kwamba daa biwudhui, daa biwadhui, hiyo wao iweke fataha. Aliitisha maji ya kutia udhu. Fa afragha ala yadaihi, akamwagia juu ya mikono yake, min inaihi, kutoka katika kile chombo chenye yale maji. Faghasalahuma, akaiosha hiyo mikono miwili, thalatha maratin, mara tatu, akaiosha mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, kisha akaingiza mkono wake wa kulia, fil wadhui, katika yale maji ya udhu, sio fil wudhui, fil wadhui, katika yale maji ya kuchukulia udhu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaka, akapandisha puani maji. Wastanthara, kisha akayatoa. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wayadaihi, na akaosha mikono yake, ilal mirfaqaini, mpaka katika visukusuku. Sisi tunasema ni visukusuku, sijajua kuanzia mikoa Kongo. Kongo ni za miguu, yani mimi ninavyojua mimi kifuti, kwenye vifuti huko
Wengine vibiko.
Wengine wanasema vibiko. Lugha tofauti, ni Kiswahili tu, tumeelewana. Wengine wanasema ni kipepsi. Kwa hiyo aliosha mikono yake mpaka kufikia katika kisukusuku au kipepsi, thalathan, mara tatu, yani mikono aliosha mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kwa kichwa chake. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kwa kichwa chake, yani akachukua maji akapangusa katika kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi, kisha akaosha miguu yake yote miwili. Kisha akaosha miguu yake yote miwili. Mara ngapi? Thalathan, mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, akitawadha, nahwa wudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Yani alitawadha huyu sahaba Uthmani, kisha alipomaliza akasema nilimuona Mtume akitawadha mfano wa udhu huu wangu niliotawadha leo. Waqala, na akasema, yani Mtume sasa Hapa sio sahaba Uthmani tena, hapa nani? Ni Mtume. Waqala, Mtume anasema, man tawaddaa nahwa wudhui hadha, mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhaddithu fihima nafsahu, haizungumzishi, la yuhaddithu, haizungumzishi, nafsahu, nafsi yake, fihima, katika hizo rakaa mbili, ghufira lahu, anasamehewa mtu huyu, ma taqaddama min dhanbihi, yale yaliyotangulia katika madhambi yake. La yuhadithu fihima nafsahu min alwasawis, kutokana na ule wasiwasi, mtu kaingia akaanza kufikiria, da, sijui kama leo nitakula leo, sijui kama leo nitafanya hivi leo, sijui leo nitafanikiwa leo. Hapana, akawa ameswali kwa utulivu na kwa khushui, ila husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Anasema ishtamala hadha alhadithu alazim ala sifati alkamila liwudhui nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imekusanya sifa kubwa, sifa iliyokamilika ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanasema Uthmani daa biwadhuin, aliitisha chombo cha nini? Aliitisha maji ya nini? Ya kutilia udhu. Na kwa nini ameitisha hivi? Ili awafundishe watu, liyakuna ablagha tafahuman wa atamma tasawuran fi adhanihim, ili watu wapate wafikie kikomo kabisa katika kufahamu na kupata picha katika akili zao kuhusiana na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawaita, akatia udhu ambao ni udhu wa nani? Kwa hiyo si vibaya wewe mwalimu siku moja ukafanya tatbiq amali, yani kivitendo. Kama unafundisha watu hivi, sasa siku moja unatakiwa ufanye nini? Ufanye kivitendo, na hili limethibiti sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma faragha, alipomaliza sasa Uthmani min hadha tatbiq, akhbarahum annahu raa an-nabiyya, aliwapa habari kwamba yeye alimuona Mtume tawadhaa mithla hadha alwudhu, akitawadha mfano udhu wake huu. Kwa hiyo hii ni mukhtasar katika mazungumzo mengi ya wanachuoni. Kwa hiyo Mtume, yani yeye kamuona Mtume, na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wakati Uthmani alipomwona Mtume akitawadha udhu huu, Mtume akasema kwamba yoyote ambaye atatia udhu mfano wa udhu wangu huu, basi akaswali rakaa mbili, huyo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. An Amr ibn Yahya al-Mazini, kutoka kwa Amri ibn Yahya al-Mazini, an abihi, kutoka kwa baba yake. Yani huyu bwana akapokea haya maneno kutoka kwa baba yake. Qala, amesema, yani babake anasema, shahidtu Amra ibn Abi Hasan, nilimshuhudilia Amra ibn Abi Hasan, saala Abdullah ibn Zaid, akimuuliza Abdillahi ibn Zaid an wudhui nabii, kuhusiana na udhu wa Mtume, kuhusiana na udhu wa Mtume. Sasa huyu Abdillahi ibn Zaid ambaye ndio kaulizwa kuhusiana na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichofanya yeye ni hivi: fadaa bitaurin min ma'in, akaitisha chombo cha maji, akaitisha chombo cha maji. Fatawadhaa lahum, kisha akatawadha mbele yao, wanaona, akatawadha wakiwa wanamshuhudilia. Fatawadhaa lahum wudhua nabii, akatawadha kwao wao ule udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akfaa ala yadaihi, akamimina juu ya mikono yake, akamimina maji. Minatauri, kutoka katika kile chombo. Atauri atistu ni nini? Ni chombo.
Wa huwa saghiru lina, ni kichombo kidogo sana. Kingine akasema ni sawa na kijungu fulani hivi kinatengenezwa kwa mchanga. Kwa hiyo akaitisha kile chombo, kisha akamwaga, akamimina, fa akfaa ala yadaihi, akamimina juu ya mikono yake, minatauri, kutoka katika kile chombo. Faghasala yadaihi thalathan, akaosha mikono yake mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala, hiyo yadaihi hapo inakusudiwa nini? Vile viganja. Umeelewana? Sio akasema yadaihi, sasa hapa hayo maji ameyamwaga wapi? Kwenye mikono, yani kwenye viganja hivi. Fa akfa ala yadaihi, akamimina juu ya viganja vyake. Faghasala yadaihi thalathan, kisha akaosha mikono yake mara tatu. Thumma adkhala yadahu, yadaihi vile vile hapa inakusudiwa nini? Viganja, sio mikono. Umeelewana? Vinakusudiwa nini? Viganja. Thumma ghasala, faghasala yadaihi, akaosha nini? Viganja vyake, thalathan, mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kisha akaingiza mkono wake katika chombo kile, akachukua maji mengine. Famadmadha, akasukutua. Wastanshaka, akapandisha maji puani. Wastanthara, na akatoa maji puani. Thalathan, mara tatu. Bithalathi gharfatin, kwa machoto matatu. Yani machoto matatu kapandisha mdomoni na puani. Machoto mangapi? Matatu, sio machoto sita kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba anachukua ya mdomoni matatu, ya puani matatu. Hapana, kuchanganya ni sita. Matatu tu mdomoni na puani, la pili hivyo hivyo, matatu yanatosha. Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza mkono wake katika kile chombo. Faghasala wajhahu thalathan, akaosha uso wake mara tatu. Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza vile vile mkono wake katika kile chombo cha maji. Faghasala yadaihi marrataini, akaosha mikono yake mara mbili. Ilal mirfaqaini, mpaka katika visukusuku. Mara ngapi? Mara mbili. Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza vile vile mkono wake. Famasaha ra'sahu, akachukua maji sasa akapangusa kichwa chake. Famasaha ra'sahu, akapangusa kichwa chake. Faaqbala bihima wa adbara, faaqbala bihima wa adbara. Baadhi ya ulama wakasema kwamba alianzia faaqbala, ile mikono akaielekeza mbele. Kwanza tuelewe, tukisema kubuli ni mbele, tukisema duburi ni nyuma. Mfano ukisema duburi limasjidi, nyuma ya msikiti, au kubuli limasjidi ni mbele ya msikiti. Kwa hiyo faaqbala, ile mikono yake akaielekeza kwa upande wa mbele, yani akaipeleka mbele. Wa adbara, na akairudisha wapi? Akairudisha nyuma. Imeeleweka hapo? Yani tunasema akapeleka hivi, si ndivyo? Afu akarudisha tena. Imeeleweka hapo eh? Wengine wakasema kwamba faaqbala, kwa maana akaianzia mbele, wa adbara, na akairudisha wapi? Nyuma. Maratan wahidatan, tena mara moja tu, mara moja. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake miwili. Wa fi riwayatin, katika riwaya zingine, badaa bimuqaddami ra'sihi, alianza mwanzo wa kichwa, muqaddami ra'sihi, mwanzo wa kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafahu, mpaka akaipeleka ile mikono yake katika kisogo. Yani alianzia mwanzo wa kichwa akaipeleka mikono mpaka mwisho wa kisogo. Thumma raddahuma, kisha akairudisha, hatta rajaa ila almakani, mpaka akarudi katika sehemu alladhi badaa minhu, ambayo ndiyo sehemu aliyoanzia. Akapeleka kisha akarudisha katika sehemu ile aliyoanzia. Katika riwaya Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, atana Rasulullahi, alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhrajna lahu ma'an, tukamtolea maji, fi taurin, katika chombo, min sufrin, kinachotokana na shaba. Min sufrin, kinachotokana na shaba. Kwa hiyo hapa akawaelezea kwamba huu ndio udhu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona katika hii hadithi kwamba alikuwa akaosha mikono yake mara mbili. Kwa hiyo inafaa kuosha mikono mara mbili au mara tatu. Jambo la wajibu katika kutia udhu ni kuosha mkono mara moja, ndio wajibu. Ama mara tatu hizo ni mustahaba. At-tauru anasema shibhu tisti, ni mfano wa chombo fulani, lakini tisti ni chombo. Umeelewana? Wengine akasema hiyo at-tauri kama tulivyosema ni al-qidru, ni kijungu ambacho kwamba hutengenezwa kwa udongo. Umeelewana? Sio majagi hayo kesi ya tauri ukasema labda huenda ni jagi, hapana, ni chombo, tuseme ni kijungu, sio vijungu vya bati, yani vinavyotengenezwa na udongo. An Aisha radhiyallahu anha qalat. Kwanza katika faida tunazopata katika hadithi hii ni kwamba vile vile kupangusa katika kichwa ni mara moja, wala si mara tatu. Sio nini? Sio mara tatu. Na wanachuoni wanasema kwamba hadithi zilizokuja kuelezea kwamba ni mara tatu hizo ni dhaifu. Wa fi riwaya, katika mapokezi, atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alitujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhrajna lahu ma'an, tukamtolea maji, fi tauri min sufrin, katika chombo cha shaba. Asema fil hadithi sabiq dhakara anna ghusla alyadaini kana thalathan, katika hadithi iliyotangulia imetuambia kwamba kuosha mikono ni mara ngapi? Mara tatu. Lakini hadithi hii inatuambia kuosha mikono ni mara mbili. Kwa hiyo zote ni kaifia ambazo kwamba zinafaa, kaifia ambazo kwamba zinafaa. Wa fi lafdhi an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah muiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qalat, amesema Bibi Aisha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujibuhu tayammunu, inamvutia yeye au inampendezea yeye, atayammunu, kuanza kulia, fi tanaulihi, katika kuvaa ndala, watarajulihi, na kuchana nywele, watuhurihi, na katika kujitoharisha kwake, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote alikuwa Mtume anapenda na anavutiwa sana kuanza kulia. Tanauli ni kuvaa ndala, tarajjuli ni tasrihu sha'ri, kuchana nywele, tuhurihi ni yashmulu alwudhu walghuslu wa izalatu najasa. Hii inaenea mtu kutia udhu vile vile na kuoga janaba. Hata Mtume alikuwa akioga janaba anapenda kuanzia upande wa kulia. Umefahamiana? Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote alikuwa anapenda kuanza kulia. Ila hadithi hii haina maana, yani kuna maeneo inaenea na kuna maeneo ni haswa. Mfano, huwezi ukaenda chooni ukasema natanguliza mguu wa kulia, ukasema kwa sababu Mtume katika mambo yake alikuwa anapenda kuanza huku aingie. Mfahamiana? Wanasema kalabsi alqamis wa sarawili wa naumi wal akli wa shurbi, Mtume alikuwa akivaa kanzu, kuvaa suruali, kusinzia upande wa kulia, akila kwa mkono wa kulia, akinywa kwa mkono wa kulia. Wa amma al-ashya'u al-mustaqdhira falahsanu an tuqaddima fiha al-yasar, ama vile vitu ambavyo kama ni vina aina ya uchafu uchafu, basi ni bora utangulize mkono nini ule upande wa kulia, umeelewana? Ama mkono wa kulia ama mguu mkono wa kushoto au mguu wa kushoto, katika vile vitu vichafu vichafu vile, au ambavyo kwamba haviendani, kama si dhakari, kama vile kugusa dhakari, umeelewana? Huwezi kugusa dhakari kwa mkono wa kulia bwana. Kuna watu tunaona mtu amekaa chomeka mkono hivyo na mkono wa kulia, alafu pia hata kwenda kuosha haoshi. Makosa, yani haipendezi kwa Muislamu. Fanya kwa mkono, lakini kwa nini ujishikeshike? Edi, kwa nini ujishikeshike? Kuna haja gani? Ikipelekea hivyo, basi fanya kwa mkono wa kushoto. An Nuaim al-Mujmir, kutoka kwa Nuaim al-Mujmir, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira, ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye amesema, inna ummati, hakika ya umma wangu, hakika ya umma wangu yudauna yauma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, wakiwa na nuru katika nyuso, muhajjalina, wakiwa na nuru katika viungo vingine visivyokuwa uso. Mefahamiana? Muhajjalina an-nuru al-kainu fi hadhihi al-a'dha yawm al-qiyama, wal-ghurru nurun ala wujuhihim au fi wujuhihim, ni nuru ambayo kwamba itakuwa katika nyuso zao, lakini muhajjalina ni watu kung'aa katika viungo vile, mikono, miguu. Mefahamiana? Kwa sababu gani? Min athari lwudhui, kutokana na athari au kwa sababu. Min ya hapa wanaochona akasema ni min ya taalili, inatolea sababu. Min kwa sababu athari lwudhui, ya athari za udhu. Yani kitu kitakachowafanya wapate hizi nuru katika nyuso zao na mikono yao ni kwa sababu ya zile athari zao za udhu. Faman istataa minkum, sasa yoyote mwenye kuweza katika nyinyi, ayutila ghurratahu, kurefusha nini nuru yake ile, an-nuru fi wajhi, nuru katika uso wake. Wewe wataka nuru siku ya Kiyama. Sasa mwenye kutaka kurefusha nuru katika nini? Katika uso wake, fal yaf'al, basi na afanye. Sasa kuna wale ambao kwamba hawaswali wale, yani mtu labda msikitini kaingia, yani hajawahi kuingia, au huenda ataingia labda akitumwa jeneza, kwamba shehe, kuna mtu amekufa huko bwana, akaleta jeneza pale msikitini, yani huyo huenda ataingia msikitini. Lakini kuna Waislamu hawaujui nini msikiti, kwa maana hawaswali. Sasa mtume atawajua vipi hao? Ndio atasema shughuli ipo siku ya Kiyama. Allah tuhifadhi. Wa fi lafdhi li Muslim, na katika tamko la al-Imamu al-Muslim, huyu Nuaim al-Mujmir anasema raaitu Aba Hurairata, nilimuona Aba Huraira yatawadhau, akitawadha, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, hatta kada, mpaka akakaribia, kada akakaribia, yablughu albankibaini, kufikia katika mabega. Yani alitia mpaka akaribia kufikia katika mabega. Abu Huraira huyo. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake, hatta rafaa ila saqaini, mpaka akanyanyua katika miunde miwili.
Tukisema miundi mnajua? Eh? Hii hapa kinaitwaje hiki? Eh? Ugoko. Sasa tunasema alinyanyua juu ya ugoko. Paji. Eti kwani ni paji hili, sio paji. Ugoko. Weshe mtoto. Huenda mtu mwingine wa kusini anaona ni hivi, mtu wa Mtwara anaona ni hivi, mtu wa Kigoma anaona ni hivi, mtu wa Tanga anaona ni hivi.
Asilimia nyingi sana kusini kile, yani huko huko tumezoea kuita ugoko kutoka hapa, hii inaitwa mfundo hapa paja. Sasa unazungumzia wapi? Kwenye paja huko au
Sasa sisi watu wa Tanga tunasema kwamba hapa tunasema ni muundi.
Si umundi, kuna mbiti kule kupasua mbao.
Ndio ni muundi. Ni Kiswahili, ni Kiswahili. Lakini kifupi ni kwamba ni hapa, yani sio ndio mguu huu hapa. Kwa sababu tunapotia watu tunaishia wapi? Tunaishia hapa. Yaani maeneo ya juu ya vifundo viwili hivi. La sasa yeye alizidisha kidogo mpaka tunasema upo katikati ya muundi humu. Ndio saa kaini humu. Sasa yeye alizidisha mpaka humu juu humu. Umeelewana? Naam.
Nilijua alifunua hadi nani mapaja yake.
Mapaja hapana, huko kwenye mapaja hajafika huko. Itakuwa huko, hiyo itakuwa ni kuoga janaba sasa hiyo. Sio huko. Thumma qala, kisha akasema sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema inna ummati, hakika ya umma wangu, yudauna yauma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, wakiwa na nuru katika nyuso zao, muhajjalina, wakiwa na nuru katika mikono na miguu yao, min, kwa sababu athari ludhui, ya athari za wudhu. Faman istataa minkum, atakayeweza katika nyinyi, an yutila ghurratahu, kurefusha nuru yake, falyafal, basi na afanye.
Hapa bila mimi ni sababu gani?
Min, hiyo min wanasema litaalili, inatolea sababu. Umeelewa? Inatolea nini? Sababu. Yaani kwa nini wawe na nuru? Min ni kwa sababu athari ludhu, ya athari za nini? Za udhu wao. Kwa hiyo hiyo min ndio inatolea nini? Sababu ya wao kuwa na nuru. Anasema man istata'a minkum man yutila ghurratahu falyafal, mwenye kuweza kurefusha nini nuru yake ya uso basi na afanye. Wanasema kwamba fahadhihi ziada, ziada hii faman istata'a, kuanzia hapo faman istata'a minkum ayutila ghurratahu, tumeelewana? Hii ziada hii wanasema min kalami Abi Hurairata la min kalami nabii. Haya ni maneno ya Abu Huraira wala sio maneno ya nani? Ya Mtume. Kuanzia faman istata'a, hii ibara hii ni maneno ya Abu Huraira wala si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bayana dhalika ghairu wahidin min alhuffadh, wamelibainisha hilo asiyepungua mmoja katika hufadhi, yani katika wale watu wanaodhibiti masala ya hadithi. Kwa hiyo hii ni ziada ambayo kwamba wanasema ni ya Abu Huraira wala si maneno ya nani? Si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi lafdhi li Muslim, na katika tamko la Muslim anasema Abu Huraira, sami'tu khalili, nimemsikia kipenzi changu. Khalili ni kipenzi. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahimu kwamba ndio nani? Ndio kipenzi. Khalilu ni kipenzi. Kisema khalili, kipenzi changu. Msije mkaenda kuambia wanawake khalilati, kipenzi changu bwana. Maana kuna watu wana tabia kuwatongoza wanawake kwa Kiarabu. Ili tu ambia ustaz si mchezo, anazungumza Kiarabu yule. Haifai, umempenda binti wa watu siuende kwao. Wamsubiria subiria nini njiani apite pite.
Namsikia mke wako.
Labda umsifie mke wako, mke wangu, si unajua hiyo ni jaiz. Tumeelewana? Ukiwa na mkeo, lakini kama wewe hujaoa shekhe, usiwasumbue mabinti za watu, utakuja umwagiwe maji ya moto shekhe. Tumeelewana? Au utakuja upigwe ngumi. Mbona unacheka sana?
Maana nikawa nacheka bwana, niangalia mimi nimwagiwa maji ya moto. Tuendeleshe.
Tumefahamiana? Naam. Kwa hiyo anasemaje? Yaqulu, anasema tablughu alhilyatu min almu'min, litafikia lile pambo la mu'mini, haithu yablughu alwudhu, pale unapofikia nini? Udhu. Yani ile nuru ile siku ya kiyama itafikia pale udhu wako ulipofikia pale. Umeelewana? Kwa hiyo tujitahidi sana katika kutekeleza na kufanya kwa uzuri nini? Udhu, ili tuweze kupata zile daraja zinazotakiwa. Hapa ni mwisho wa mlango wa kitabu Tahara. Unaofuata ni babu al-istitaba, mlango unazungumzia masala ya kujisafisha. Hadha albabu yadhkuru fihi adaba dukhuli alkhala waljulusa fihi walkhuruja minhu. Mlango huu unataja adabu za mtu kuingia chooni na kukaa na kutoka. Kama yadhkuru fihi kaifiyata alistitaba, kama utakavyotaja au unavyotaja namna ya mtu ya kujisafisha, mtu kujisafisha. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza katika huu mlango ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha dakhala al-khalaa, alikuwa pindi anapoingia chooni, qala, anasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ewe Allah, mimi najikinga kutokana na al-khubuth, kutokana na majini al-khubuth, kutokana na majini wabaya wachafu wa kiume, wal khaba'ith, na kutokana na mashaitani wachafu wa kike. Umeelewana? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia basi husoma dua hii. Na khala imeitwa kwamba ni khala kwa sababu inatakiwa hiyo ni sehemu kwamba imejitenga, tofauti na nani yetu ya leo hapa, majumba mavyoo humo ndani, lakini khala hata kwa watu wa zamani na imeitwa khala kwa sababu ni sehemu iliyotengwa mbali kabisa hata na nyumbani. Umefahamiana?
Hiyo khala maana yake hata ikiwa sehemu imejitenga unaweza kaita hivyo, tofauti na chooni.
Hili ni neno ambalo kwamba hutumika katika maeneo hayo.
Lakini pakiwa pamejitenga
Pia unaweza kusema hivyo pia. An Abi Ayyuba al-Ansari, kutoka Abu Ayyuba al-Ansari, huyu ni katika watu wa Madina, ndio maana anaitwa al-Ansari. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza katika hii hadithi tuliyopita nitoe faida kwamba mtu anapoomba hii dua inakuwa anajiwekea kizuizi kati yake na mashaitani. Yaani unapoingia ukisoma hii dua mashaitani hawaoni uchi wako. Lakini ukiingia tu chooni, vu, ukafunga mlango, ukafungua suruali yako basi mashaitani wanakaa na kuangalia pale. Wanaangalia unachofanya pale. Mtume anasema kwamba hijabu kati yako wewe na mashaitani unapoingia chooni ni dua, ndio pazia yako. Sasa wewe ingia tu chooni, ingia tu afu funga mlango, basi majini wanakaa na kuangalia tu. Wewe wanakujua ndani nje. Wallahu almusta'an. Yaani sisi tumepewa kinga, lakini ni kwamba sisi wenyewe ni wazembe tu.
Lakini kila kitu tumewekewa njia, tumewekewa yani kinga mbalimbali. Lakini hasa wanaondoa wako wapi? Mashariki, yani mafundisho yapo bonde hili na watu wapo bonde hili. Kwa hiyo Abu Ayyub al-Ansari anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ataitumul ghaita, mtakapoiendea idha ataitumul ghaita, mtakapokiendea choo. Alghait nini? Ni choo. Nifahamiana? Alghait nini? Ni choo. Kwa Mtume anasema mtakapokiendea choo, kwa maana mtakapoenda ima kwenda kufanya haja kubwa au kufanya haja ndogo. Tufanyeje? Anasema fala tastakbilu alqibla, msielekee qibla, bighaitin, ima wakati unafanya haja kubwa, wala baulin, wala wakati unafanya haja ndogo, usielekee kibla. Wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo hicho nini? Hicho kibla, msikipe mgongo. Walakin, lakini shariqu au gharibu, elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Mashariki ni wapi hapa? Mashariki ni huku, magharibi. Kwa hiyo tuelekee huku ama huku, tusielekee huku wala tukaelekea huku tukakipa mgongo kibla. Qala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba anasema faqadimna Shama, tukaenda Sham, tukaenda Sham. Faqadimna Sham, tukaenda Sham. Wakati gani? Ithra al-fathi, baada ya kufunguliwa. Baada ya kufunguliwa nini? Kufunguliwa mji wa Sham. Fawajadna marahidha, tukavikuta vyoo. Marahidh hapa ni zile sehemu za kuogea. Umeelewa?
Ya vile baba.
Eh? Kwani bafu maana yake nini? Kwa hiyo tukavikuta nini? Tukakuta nini zile sehemu za kuogea. Lakini vile vile wanasema kwamba ilipewa marahidhi kwa jina hili kwa sababu ni kutokana na kwamba vile vile ni katika sehemu ambapo kwamba mtu anaweza kukidhi haja. Kuna vyoo vingine ambavyo kwamba vina bafu humo humo na choo humo humo. Ushaviona hivyo? Kwa hiyo asema tukavikuta hivyo almarahidhi, hivyo vyoo, kad buniyat nahwa alkaaba, vimejengwa mwelekeo wa alkaaba. Kad buniyat nahwa alkaaba, vimejengwa mwelekeo wa alkaaba. Fanaharifu anha, sasa sisi tukawa tunapindisha ile, yani sisi tukawa tunajitahidi tusielekee alkaaba. Fanaharifu anha, tukawa tunafanyaje tuseme Kiswahili chake? Tukawa tunavipindisha, yani wao wanapinda wasielekee alkaaba. Anasema fakanu yanharifuna anil qibla, wakawa wanageuka kutokana na qibla, yani wakawa hawaelekei qibla. Walakin qad yaqa'u minhum sahu fayastaqbiluna alqibla, lakini wakati mwingine ilikuwa wanaweza akapatwa na usahaulivu akaelekea qibla. Fa idha fatanu inharafu anha wa sa'alu Allah alghufrana amma badara minhum sahwan, lakini wanapozinduka ile basi wanamwomba msamaha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na kule kujisahau. Na anasema tukavikuta vyoo qad buniyat nahwa alkaaba fanaharifu anha, tukawa tunapinda sisi hatuelekei kule alkaaba, wanastaghfirullah, kisha tunamwomba Allah msamaha. Kwa maana shekha anasema kwamba wanaweza wakawa Wamejitahidi ndiyo kuto kuelekea kibla, lakini muda mwingine anaghafilika anaelekea kibla. Wanastaghfirullah, sasa ndio tunamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kule kujisahau. Hadithi hii ina makatazo ya mtu kuelekea kibla kwa dhati, mefahamiana na makatazo hayo, lakini kuna khilafu za wanawachuoni, lakini kwamba kama mtu atakuwa katika maeneo. Kwanza tusome hii hadithi ya pili ili tuweze kuziunganisha zote mbili. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab qala, nasema raqitu yawman ala baiti Hafsa, niliparamia au niliruka katika nyumba ya Hafsa. Yani Hafsa alikuwa ni dada wa Abdullah ibn Umar. Faraaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu, nikamuona mtume akikidhi haja yake, mustaqbila Sham, akiwa ameelekea Sham, mustadbira al-Kaaba, lakini al-Kaaba ameipa mgongo. Umeelewana? Anasema raqitu yawman, niliparamia siku moja, ala baiti Hafsa, katika nyumba ya Hafsa. Faraaitu an-nabiyya, nikamuona mtume, yaqdi hajatahu, akikidhi haja yake, mustaqbila Sham, akiwa ameelekea Sham, mustadbira al-Kaaba, akiwa al-Kaaba ameipa mgongo. Na hadithi tulipita nasemaje? Fala tastaqbilu al-qibla wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo, si ndivyo? Hapa kuna khilafu za wanachuoni katika kukidhi haja kuhusiana kuelekea kibla. Wengine wakasema kwamba jambo hili ni haramu moja kwa moja, haifai mtu kuelekea kibla. Lakini kauli ambayo kwamba mimi kama mimi naiona kwamba kwangu ina nguvu ni kwamba Sahaba Abdullah ibn Umar alielezea kwamba makatazo yaliyokatazwa mtu kuelekea kibla au kuipa mgongo ni mtu atakapokidhi haja katika viwanja, yani hakuna ukuta, hakuna chochote, halafu akaelekea kibla, ndio makatazo anaingia hapo. Na hata huyu Abdullah ibn Umar siku moja alimchukua ngamia wake akamsimamisha, akamuinamisha mbele yake pale, kisha akakojoa kuelekea kibla, yani akakidhi haja yake akiwa ameelekea kibla, lakini mbele yake pale kamweka ngamia pale. Akaulizwa, alaisa qad naha nabiyu, hivi mtume hajakataza hili? Akasema limekatazwa hilo katika alfadha, katika maeneo ambayo kwamba yako wazi, hakuna majengo, hakuna chochote kile, ndio makatazo yanaingia hapo. Ima katika maeneo ambayo kwamba kuna ukuta au kuna kizuizi, basi ni jaiz kufanya hivyo. Lakini wengine wanachona, wengine wakasema kwamba ma'al karaha, pamoja na makruhu itafaa, lakini kuna nini? Kuna makruhu. Umefahamiana? Nimeeleweka hapo? Alhadithu rabi, hapa pia anasema jawazu istidbari alkaaba inda qada'i alhaja wa yufidu bi annahu fil bunyan, inafaa kukidhi haja hali ya kuwa umeipa mgongo alkaaba, lakini itafaa kama mtu atakuwa katika majengo. Umeelewana? Itafaa kama mtu atakuwa katika majengo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala, hakika yeye amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yadkhulu alkhalaa, anaingia chooni. Yadkhulu alkhalaa, anaingia chooni. Fa ahmilu, ninabeba, ana mimi, wa ghulamun, na kijana mwingine, nahwi, mfano wangu, yani mimi ninabeba na kijana mwingine mfano wangu, idawatan min ma'in, tunabeba, kila mwingine anabeba chombo cha nini, cha maji, wa anazatan, mwingine anabeba kijifimbo. Anazatan ni kijifimbo. Fayastanji bilmai, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatawaza, anastanji kupitia maji. Wanachuoni wanasema kwamba jawazu al-iktisari ala al-ma'i fil istinja'i wa huwa afdalu min al-iktisari ala al-hijara lianna al-ma'a anqa wal afdalu al-jam'u bayna al-hijarati wal ma'i fayuqaddimu al-hijarata thumma yatba'uha al-ma'a liyahsula al-inqa' al-kamil. Sheikh anasema kwamba jawazu al-iktisar, inafaa kufupisha ala al-ma'i, juu ya maji. Yani inafaa mtu akaenda chooni tu akatumia maji. Umeelewana? Wa huwa afdal, na hili ndio bora, ukaenda chooni ukatumia maji, min al-iktisari ala al-hijara, kuliko mtu kujisafisha tu na mawe bila kutumia maji, yani akatosheka na nini? Na mawe tu. Hii sio bora kuliko mtu kutosheka na maji. Yani kwamba kama kuna maji halafu wewe ukatumia mawe, si tatizo, si kosa, lakini lilokuwa bora ni kuvikusanya vyote viwili. Umefahamiana? Kama umechagua nitosheke na kimoja, basi tumia maji. Kama utachagua mawe, basi itabidi ufuatishie na maji. Lakini kwa vyoo kama vya kwetu sisi, uwezo kwa matofali yako kaja nayo kule itakuwa kidogo kuna kama misikiti ya sasa, yani utapigwa shekhe, yani watu Allahu akbar, Allah atuhifadhi tu. Kwa hiyo utaangalia sehemu gani ya kutekeleza jambo hili. Na kwa kumalizia, huyu Anas ibn Malik ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Anas kwa Allah, Allah ampe vitu vitatu. Mtume alisema Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, Allah mzidishie Anas mali na watoto kisha muingize peponi. Anas anasema walaqad raaitu ithnatain au ithnaini, nimeona vitu viwili, wa arju thalitha, na ninatarajia cha tatu. Anas anasema wa inna ardhi latathmura fi sana marrataini, ardhi yangu kwa mwaka, shamba lake kwa mwaka linazaa mara mbili, wakati wenzake ni mara moja tu. Kisha anasema walaqad dafantu siwa walada waladi mi'ata wa khamsata wa ishirina, watoto niliowazika, watoto ambao sio watoto wangu, maanake watoto wake mwenyewe ni watoto 100, mi'ata wa khamsata wa ishirini, watoto 120 na ngapi? 25. Watoto waliowazika. Anas huyo. Umeona dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe watoto wawili tu, maisha magumu.
Yaani sijaelewa kwanza.
Yaani asema watoto waliowazika wa kwake yeye mwenyewe ni watoto 125. Kuna wengine waliokuwa hai hao.
Bado hajahesabia kwa hai, wenye wako hai hajahesabia.
Hawajahesabia, hawajahesabu, anahesabia waliowazika tu. Yaani hapa anataka kutuonyesha ile idadi ya watoto waliokuwa nayo. Hiyo si chuo kabisa hicho. Umeona dua ya Mtume. Kisha akasema haya mawili mimi nishayaona, watoto ninao, ardhi ninayo, lakini natarajia la ngapi? La tatu, ambalo ni nini? Ni pepo. Basi. Kwa hiyo huyo ndio Anas. Tuwe tunapenda kusoma tarehe za maswahaba. Yaani mkisoma tarehe za maswahaba basi kuna vitu vingi ambavyo mtakavyovipata. Hadithi ya mwisho kumalizia, anasema qala Rasulullah an Abi Qatada al-Harith, kutoka kwa Abi Qatada al-Harith Rabi'i al-Ansari radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yumsikanna ahadukum dhakarahu, asishike mmoja wenu dhakarahu, dhakari yake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabulu, akiwa anakojoa, akiwa anakojoa. Wala yatanafas fil inai, wala asipumue katika chombo, wala asipumue katika chombo. Usishike dhakari yako kwa mkono wa kulia, wala usipumue katika chombo, ni makatazo. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, si ndio? Ana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrayn, alipita mtume sallallahu alayhi wasallam biqabraini, katika makaburi mawili. Faqala, mtume akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa. Yani mtume alipita katika maeneo ambayo kwamba palikuwa na makaburi mawili pale, akasema hawa maiti wawili hapa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Yani kwamba kwa mtazamo wetu sisi twaliona kwamba ni jambo dogo. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa wawili, fakana la yastatiru min albauli, alikuwa hajistiri na mkojo. Kiingia chooni, chukua paipu yake, anazungusha tu. Umeelewana? Sasa zile cheche zinarudi. Hivi mshawahi kupita vile vyoo vya stendi vile? Allahu akbar. Shekhe, yani watu wakiingia, yani wewe unashangaa. Mwingine hata ajali kama pana wanawake hapa. Naingia tu anachomoa. Chwa, anarudisha. Mimi mmoja nishie kupita njia hapa chini hapa. Anaongea na simu huku anakojoa. Halafu sasa anageuka geuka. Watu wanapita wanaangalia. Hapa kwenye huo nani hapa kwenye daraja hapa mbele hapa. Wa amma al-akhar, ama mwingine, fakana yamshi binamima, huyu kazi yake ilikuwa anatembea na umbea. Namima, chukua maneno hapa peleka pale, pale peleka pale, pale peleka pale. Watu Tanga wanamuitaje huyo? Mshakunaku. Wanamuita mshakunaku au wanamuita mnoko?
Kanda za kwetu wanamuita mawakili.
Au wanamuita
mawakili.
Huyo anaitwa ni mbea. Toka hapa, shogangu nimekuja nina ubuyu. Tena kuna wanaume mpaka sasa hivi nao pia wameiga tabia hizi. Shogangu nimekuja hapa nina ubuyu. Ah, shekhe. Kuna vidume vingine vinatoka hapa, mfano hapa Donge, ataenda stendi mpya kule, peleka umbea tu. Najua bwana Donge jana imetokea nini? Ah bwana, si mchezo pale. Watu walicheza mpira hivi na hivi. Yaani hajisikii raha, muda mwingine mdomo wake kutulia. Tunasema huyu kidogo aangaliwe. Lakini annamima ni yule ambaye kwamba yanqulu kalama ghairihi ila ghairihi lijihati au liajli alifsadi bainahuma. Ni mtu anayenukuu maneno huku kuyapeleka huku kwa ajili ya kuleta ugomvi. Nasema huyu ndio annamima. Au annamam. Annamima ni ule umbea.
Annamamu ni yule mbea mwenyewe. Kwa hiyo anasema Mtume, fakana yamshi bin namima, huyu mmoja wao alikuwa kazi yake ni kutembea kwa umbea. Fa akhadha jaridatan, Mtume akachukua kuti la mtende, ratbatan, ambalo ni bichi, fashaqqaha nisfaini, akaligawanya mara mbili, fagharaza fi kulli qabrin wahidatan, na akakita katika kila kaburi ya nini, kuti moja. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, lima fa'alta hadha, mbona umefanya hivi? Qala, Mtume akasema, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda wakapunguziwa adhabu kwa sababu ya haya ya makuti mawili, ma lam yaibasa, pale ambapo kwamba hayajakauka, pale ambapo kwamba hayajakauka. Wanawachuoni wameikhtilafiana, ikhtalafa alulama fi wad'i aljaridati ala alqabri fadhahaba ba'dhuhum ila istihbabi, wengine wakasema kwamba ni sunna mtu kuweka kuti katika kaburi. Wa dhahaba ba'dhuhum ila adami mashru'iyati dhalika, wengine wakasema hapana, ile sio jambo la kisheria. Basi kwa nini? Wanasema linahitajia dalili. Sasa wale watu wanasema kwamba tumeweka hapa kwa sababu Mtume kashushiwa wahi, kaambiwa kwamba waliokuwa kwenye hili kaburi hapa wanaadhibiwa. Si alijua hivyo? Sasa wewe umejuaje kwamba wanaadhibiwa? Eti tunamwiga Mtume. Kuna khususia nabii, kuna mambo ambayo kwamba ni hasa kwa Mtume. Mtume ikajua. Hapo wanasema kwamba hiyo tushafunika, wanasema kwamba haijathibiti kwa Mtume wala kwa yoyote katika maswahaba zake kwamba kuna yote alifanya hivyo. Umeelewana? Na hata kama ikithibiti kwa sahaba, tunasema kwamba kauli ya sahaba kidogo kuna khilafu kwamba je, kauli ya sahaba ni hoja? Lakini tunasema kwamba hilo halikuthibiti na ndio kauli sahihi kwa sababu halikuwekea.